Wa Canada Swahili Online TV, leo tumefanyikisha kuwa na ndugu ndani ya ofisi zetu. Acha tumsikilize akijitambulisha. Habari ndugu?
Habari sana.
Je, unaweza jitambulisha tafadhali, wale ambao wakujui waende kukujua?
Ndiyo kabisa. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii na habari sana kwa ndugu zetu wanatufuata kule. Mimi naitwa kwa jina ya Rashidi Jumbe. Mimi ni ndugu zenu kabisa nayoishi hapa Canada na nyinyi pamoja.
Asante sana ndugu, wewe ni mtu ambaye unajishughulisha na maendeleo ya vijana. Je, ni kwa nini unakuwa karibu na vijana na maendeleo, unajishughulisha na maendeleo ya vijana?
Ndiyo, unajua kwanza mimi kwa kuanza mwanzo, mimi ni kijana pia. Unajua na mimi ni kijana na nafurahia sana kukua katika umoja wa vijana na kujishughulisha na vijana kwa sababu tusaidizane sisi kwa sisi. Kuna mambo mengi sana inahitajika wa vijana wetu wakuwe nayo na sisi tujue na kueleweshana paa kwenye haujui ndo naambia mwenzako na najua. Kwa hiyo hiyo inanifanya mimi kweli kuwa kabisa kujishughulisha sana mambo ya vijana kwa sababu mimi ni mmoja wao na vijana hapo kabisa.
Asante. Wewe nilisikia ulikuwa unaishi Marekani, US, na sasa unaishi Canada. Umeona utofauti gani wa vijana ambao wanaishi kule Marekani na vijana ambao wanaishi hapa Canada?
Unajua kuna tofauti sana. Unajua kuna tukiongelea kuna mambo mengi tofauti wa vijana.
No, utofauti nataka kuongelea ni utofauti wa kujiendeleza kishule, kimaisha.
Unajua ni kweli nimeishi Marekani miaka mingi sana. Tunaweza kusema kama miaka 17 niko pale Marekani na pale Marekani niliona watu wengi wa vijana wengi sana waliokuja, waliokutaniwa pale mbele yetu, wametukuta pale.
Wow.
Na tena jinsi nilipoingia hapa Canada na kwa sasa miaka 2 vinaendelea katika miaka 2 na naona kabisa tukiongelea mambo ya shule naona kama vijana wa Marekani wameongoza kidogo tofauti na vijana wa hapa Canada. Na nikiongelea zaidi hapa Montreal. Unajua kuna vijana wengi nimeshaona hapa kabisa wako na ile wanapenda kipesa sana. Wakifika hapa yani kazi wanapata hela wanalipwa. Kuna wengine wenye kama walipi pesa wanaingia katika michanganyiko tofauti. Lakini kule Marekani unajua wa vijana wengi kule wanajua kwamba kwa kwenye kuweza maisha Marekani inabidi wawe na cheti fulani cha shule. Yani kuna wakati unajikuta unaenda shuleni bila hata kupenda kwako, ili maisha na kusukuma kwenda shuleni. Unajua sasa maisha ya Kiingereza na Wafaransa wako tofauti sana. Maana mambo ya sosiali yale sana sana yako Marekani. Yani ni kwa wewe kupata maisha mazuri, kwa kupata kazi nzuri inabidi una cheti ya shule. Na ndio kwa maana na kabisa wanaenda sana shuleni.
Na nimeona vijana wengi zaidi ambao wanatoka Afrika, especially East Africa na West, wengi wanapomaliza shule Marekani wanarudi nyumbani kwao kwenda kufanya kazi huko. Unafikiri ni wanakosa kazi huko Marekani? Because mi ni mtu wa social media na kuaga sana, mara nyingi nafuatilia vijana wengi zaidi wa East Africa. Wanapomaliza shule wanarudi nyumbani Afrika kufanya kazi huko zaidi, especially Tanzania. Nimeona vijana wengi bon, kama kuna kijana sijui kama umeshawahi kumfuatilia pia wewe, anaitwa Benjamin Fernandes. Amefanya hata shule kwa Harvard University na ameenda kule Tanzania, ameproposiwa hata kufanya kazi na huyu tajiri mkubwa Bill Gates, lakini amekataa, amesema atarudi nyumbani Tanzania kufanya kazi huko.
Nakataa.
Nimeona pia huyu tajiri mwingine Tanzania pia anaitwa Mo Dewji ameenda kule kufanya kazi pia Tanzania, na kwa kweli anaendelea kipato sahii, amekuwa na kipato kikubwa. Wengine wanasema si pesa yake, ni pesa baba alikuwa ameanzisha, lakini na yeye kuingilia ile biashara imefanya ile kampani kuwa kubwa na amekuwa baadhi ya matajiri wa Afrika. Kwa nini vijana wengi wanapomaliza shule huko US wanatamani kurudi zaidi wa East Africa na West Africa? Kwa nini wanakosa kazi US ama wanapendelea kuenda nyumbani kufanya kazi huko?
Unajua ni swali nzuri sana, sio kukosa kazi.
Umetoka kusema kama kijana mmoja Mtanzania alipewa hata kazi na Bill Gates na akakataa kazi, akaamua kurudi nyumbani. Unajua ili tayari inaonyesha kama kazi zipo, ila sasa unajua ni watu wamekuja huko wamekuja na malengo tofauti. Kuna watu wamekuja na malengo ya kuja kusoma tu, akimaliza yeye aende nyumbani. Na kuna wengine wamekuja na malengo kutia huku kuwa kwao. Sasa wale watu wa moja vile hawana mpango hata kidogo wa kusema akimaliza shule arudi nyumbani. Yeye akimaliza shule anapata kazi na kubaki hapa. Sasa ukiangalia ndugu zetu wa East Africa kule na West, wenyewe zaidi zaidi ni kusema kwamba wana malengo fulani. Wanakuja kwa kimalengo. Sio kama sisi wamoja tumekuja kama kikimbizi, wenyewe wamekuja katika malengo. Na akapitia katika malengo, malengo yenyewe yakitimia, akipata shule ile, akipata nani ya vyeti vyake vya shule, akimaliza kama chuo kikuu, akimaliza akipata cheo kila anarudi nyumbani, kwa sababu kule tayari wazazi wameshamtayarishia kitu na kuna malengo fulani anataka kufanya katika nchi yao. Yaani unakuja kukuta kwamba wa vijana wengi sana wale kutoka ma East Africa na ma West Africa wanakuja huku Ulaya na malengo, unajua, na ndio malengo yale yanawafanya wenyewe kurudi nyumbani, sio kukosa kwa kazi, hapana.
Kwa nini sisi bon, zaidi nyumbani kwetu ko tumetoka Sud Africa, Sud Kivu, na tulikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu huko tumeona kuna vijana ambao wanamiliki kampuni kizazi cha tatu, cha nne, na sisi huko nyumbani zaidi kule kwetu kwa Sud Kivu, bon, ni vigumu sana kupata familia ambazo zinamiliki kampuni ambayo imeanzwa na baba, kizazi cha pili, cha tatu, cha nne. Wapi sisi tulikosea kutokuendeleza ile biashara ambao wazazi wetu walikuwa wameanzisha, ama kumiliki kampuni ambayo baba amekuwa ameanzisha kwa kizazi cha pili, cha tatu, kulingana na vijana ambavyo wana kulingana na utofauti wa hapa?
Unajua, hiyo ni swali nzuri sana na ni swali yenye inasumbua sana kwetu zaidi kwenye sisi tumetokea.
Sud Kivu zaidi huko Uvira, Fizi, na pande za Bukavu huko.
Kivu. Exact. Unajua wazazi wetu walikosea mahali fulani. Unajua pale wakiwa tukikuwa mfamilia, yani ukijikuta mna familia ya watu 10 na ile familia, katika familia umoja wenu ndio ametoka na anaonekana iko na pesa, kama vile baba yako tu ndio alikuwa na hela. Sasa baba yako akipotea, familia yake inakuja inachukua vitu vyote yani. Ndio unakuja kukuta familia moja wanategemea mtu mmoja, yani ile akili ya kusema kila mtu atafute hawana nayo. So unakuja kukuta kwamba ule generation moja ilikuwa ikimiliki ile kampuni, akikufa wala hayupo tena, wengine walikuwa pala ndugu zake kulikoni akuja na kusaidiana na watoto kupeleka kazi mbele, wanakuja najifua, kila mtu anachukua chake yani. Kila mtu anajigawia na unakuja kukuta kampuni inaisha, yani inaisha kwa generation moja.
Imeisha.
So ukiangalia sasa ndugu zetu wengine wale kutoka Afrika zingine tofauti na sisi kama Nigeria, Ghana, wapi, Wenyewe ni watu waliamka mapema sana, wamekuja Ulaya tayari mapema sana.
Kama Nigeria, Nairobi.
Wababu zetu, wa baba zetu wamoja wamekufa wakuja hata Ulaya. Yani wanjao wa ndugu zetu wameona mambo ya West Africa huku, wamekuja huku Ulaya huku, wamekuja kwa wazungu tayari, wanajua akili ya wazungu, wanajua jinsi gani ya kutumia. So wamekuja kujikuta urefu ule walikuwa nao tayari.
Na ndio maana wengi wanapomaliza shule huko wanarudi huko, kama kuna mradi huko kwa familia, wanasaidia kuendeleza ule mradi.
Kwa sababu Ndio jinsi wamefundishwa yani, wamekumalia katika funzo hilo. Yani wanakuja wazazi wao wanawatuma huku, ndio nimesema malengo. Wakishatumwa huku wanakuja wanasoma, wanajua tayari naenda kwa sababu kuna kampuni ya baba yenye mimi napaswa kwenda kuiendelesha kazi. Unajua sasa sisi
Na kizazi cha pili, cha tatu kije kunufaika.
Vile vile yani.
Kwa hiyo
Yani inakuja kila mtu anarudilia ile kizazi alifanya. Kizazi cha kwanza kinarudilia vile vile, kia pili nayo kitatuma watoto wake kuja kusoma Ulaya, nao wanarudilia vile vile, na unakuja ndio nakuwa kama vile maisha yani. Sasa sisi hatulikuwa hatujakuwa na uwerevu ile upande wa Sud Kivu ulikuwa upo.
Upande wa Sud Kivu huko, Fizi, Uvira na sehemu zingine.
Ilikuwa kabisa upo. Unakuja mtu amezaliwa Fizi, amekomalia pale pale na amefia pale pale. Yani kufunguka tulikuwa hatujakuwa nao. Sasa sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kizazi chetu sasa kimefunguka macho yani. Yani tumekuja huku nje tunakuja kuona wengine jinsi wanaishi hapa, tunakuwa tunaongelea kuhusu watu wa West na wa East Africa. Yani inakuja sasa inabidi sisi wa vijana wa leo sasa, na ndio kwa maana inanihusisha sana kuwa katika umoja wa vijana. Inacheza sasa sisi sasa leo kizazi cha leo, je, tutarudilia yale yale makosa wala yale yale maisha wazazi wetu walikuwa wanafanya nani kizazi kiliyopita, au ni sisi sasa kuchukua hapa kwa tumeanzisha, yani Kubadilisha sasa na tuanze vizuri, ili kizazi kitakayokuja kesho kione sisi tumewatilia ule msingi, yani tumejenga ndani, tunaanza kuwaonesha sasa jinsi gani maisha yanapaswa kuwa, yani kama vile wewe uko hapa online TV. Unajua hii ni Canada Swahili Online TV. Hapa hivi unaanza tayari, mtoto wako anaona hichi tuko naanza. Yaani anajua tayari kwa anaona baba anafanyaga kazi fulani. Unamhusisha mtoto katika kazi hii ili kesho wewe ukishazeeka, yani ukikamata retreat, yeye anaendelesha na ile kazi.
Aendelee.
Kwa nini wewe unaanza kumhusisha? Sasa wazazi wetu walikuwa hawatusogezi katika mafere zao yani. Unakuja wakishaanza makazi zao, wakishaanza makampuni zao, wenyewe wako tu kule juu, hawatutii sisi mahali pale. Yani kuhusika wazazi kuwaleta watoto wao ulikuwa upo. Na ndio inatufanya sisi leo tusikuwe na ile utanani wa kukuwa na urisi. Yani kizazi hichi na kizazi kile kingine kinakuja, tulikuwa hatuna nacho kwanza, tuko mbali sana na wazazi.
Na kuna tatizo ilitokea kwa zone ya Uvira, kwa province ya Sud Kivu. Wazazi wetu wengi walikuwa wanafuga ng'ombe. Unafikiri pia hiyo inaweza kuwa baadhi ya kosa ambayo imefanya sisi kutokurizi sana ama kutokuendelesha zile kazi ambazo wazazi wetu walikuwa nazo? Wazazi wetu wengi, wazee wetu huko walikuwa wanafuga sana mang'ombe, na ikafika wakati ng'ombe ziliibiwa, ng'ombe zikapelekwa, na baadhi ya wazee wetu wengi walianza kufa kwa sababu ya stress, na wale wachache ambao waliinvest kwa kujenga manyumba, kwa kununua viwanja, leo tunashuhudia wengine wanaendelea. Nafikiri kuna kosa pia kule kwa upande wa ufugaji.
Unajua kuna kosa tena na hakuna kosa. Unajua ufugaji ulikuwa ndio kama vile yani culture yetu. Unajua kama vile yani ndio culture yenye ilikuwa pale zamani.
Mila yetu.
Mila. Sasa unakuja kuta ile mila, wazazi wetu walikuwa wanafuga ng'ombe kimila yani. Walikuwa hawafugi ng'ombe kukuwa na kama vile tuseme kama vile uko na mradi fulani. Unajua walikuwa hawana miradi. Wenyewe ni mila tu, mimi baba yangu alikuwa amefuga ng'ombe na mimi nafuga ng'ombe. Lakini sasa kujua je, unazifugia nini? Ndio zilikuwa azimo. Zamani tukiona kule nyumbani zile ng'ombe zilikuwa zikifugwa nini, mambo kama vile mtoto akioa tunaoeshana katika ndani mila yani. Lakini ile mipango ya kusema kwamba ndio katika ndio kuko era zangu mule na ndio katika kama urisi nitaachia watoto wangu tulikuwa hatuna nao. Ndani pesa wanapata wanatia king'ombe, maana jana walikuwa wanajishika sana katika kimila yani. Ile uwerevu ile kuamka ulikuwa huko, na ndio kwa maana uliona sasa wakati vita vimekuja zile ng'ombe zinaanza kuporwa, wazazi wetu wanakuja kujikuta kwamba wamepoteza kila kitu kyote kinye walitia maisha yao yote ndani, wamekipoteza siku moja tu, wanakufa sasa vibaya. Na wale wengine walinunua maparsele, walifanya manyumba, viwanja tofauti.
Viwanja yani.
Unajua wale nao ndio wenyewe wamekuja kuonekana vile waerevu kidogo, lakini nao walikuwa wanafanya kimila yani. Unajua mpaka leo, unajua kule kwetu kuna kwa mila ya kusema kwamba kama unakomaa unakuwa mwanaume inabidi ununue kiwanja. Sasa hatujui tunakinunulia kiwanja nini? Je, una mpango gani wa kufanya katika kiwanja? Utajenga nyumba gani? Je, utafanya kazi gani? Lakini ilikuwa ni kimila, inabidi tu ninunue kiwanja. Unaona? Sasa ile kiwanja inakuja kusaidiza leo tunakuja kukuta kuna vijana wamoja wanakuja kuuliza hata viwanja basi. Lakini zile ng'ombe zote zimepotea yani. Sasa ile mila ilituua sana. No.
Okay. Na bo, nini unaweza kijana ambaye ana miaka 25 bado anaishi na wazazi wake, analala chumba kimoja na wazazi wake, si hapa, si nyumbani tu, na hapa Ulaya, nini unaweza ukamwambia huyo kijana? Ama nini unaweza ukazungumzia kama mtu ambaye unajihusisha na maendeleo ya vijana?
Unajua ni kosa kubwa sana. Unajua we kijana, unajua hata wazungu wanasema ukishakuwa na miaka 18 inabidi utoke.
Ujitegemee yani.
Ujitegemee peke yako yani. Ili itakufungua macho, itakufungua akili.
Lakini wazungu huwa wanajua kama kwa miaka 18 umemaliza shule, umemaliza primary school, umemaliza secondary, umemaliza university.
Haijalishi. Sio kabisa mpaka umalize shule. Yaani ukishaeneza 18, kisheria na masi unaonekana unakuwa adult yani, unakuwa mtu mkubwa yani.
Ni must uondoke. Okay.
Unakuwa mtu mkubwa na inabidi uanze kujitegemea.
Ujitegemee.
Unakuja kukuta sasa kule kwetu ukishakuwa na miaka 25 na waona hata hapa 25 hata 26 bado anaishi na wazazi. Anategemea wazazi, anategemea wazazi wamlipie nyumba. Yani hela yake yeye anafanya ni kufanya tu mambo ya Michezo, yani yanaonekana yeye ana pesa nyingi sana, kuspendi tofauti manguo nini, kujionyesha.
Kuspendi kwa kununua nguo, simu kubwa.
Ile ni ndiyo najua kama najua natua sana, yani ni kutokuamka. Lakini kijana mwenye anaamka anaweza kukwambia kama uko na miaka 10 na 25, kwanza kuanzia hata 18 unaishi na wazazi wako, mimi nitakwambia utoke, ili ukishatoka uanze kuishi peke yako. Sio kwamba unadharau wazazi wako. Hata wazazi wako wanakuambia ndo tunaona baki hapa kwanza uchunge hela vizuri, wanakushauria. Mimi naweza kukwambia kama yale mashauri ni mabaya, sio mashauri yenye kukutakia wewe mema, kwa sababu inabidi utoke, ukuwe na uwerevu, yani uamke. Bado unaishi ndani ya wazazi au uamke hapana, ndani haujui kitu inaendelea ni nini. Na ukishatoka sasa na miaka 30 sasa unakuwa katika zone inaitwa danger, yani inakuwa hasara kubwa, kwa sababu utajikuta nje na hujui utafanya ni nini.
Umechelewa.
Umechelewa sana, na inabidi uanze maisha. Juu maisha ya leo unakuwa nakimbia mbio sana, na inahitaji watu wakuwe waerevu, na uwerevu huo hautaupata ndani na bado unalala katika chumba kimoja na mama yako. Uwerevu huo unapata unaukubali unapata nje, kwa sababu kuna ingine neno nasemeka mkiswahili kwamba asiyofunzwa na dunia na wazazi afunzwa na nini?
Na wazazi na dunia.
Na dunia. Kwa sababu wakati unapotoka, unapoenda kuamka, unamkia nje katika dunia, kuna mengi utajifunza yani.
Yatakuletea hasara.
Yatakuletea hasara na yatakuletea mema, kwa sababu ukitoka nje mapema utajifunza mengi yenye kujifunza katika na wazazi wako, na yale yatakupatia wewe kabisa boost kidogo kuendelea mbele, kujua maisha ni nini. Inakukomaza kiroho, inakukomaza kiakili pia.
Unafikiri 'cause tumeona vijana wengi wa wazungu miaka 23, 24, 25 wanamiliki makampuni makubwa ambayo wameanzisha peke yao. Unafikiri ile ya wazungu kuambia watoto wao watoke nyumbani kwao miaka 18 ni kuwatesa ama ni kuwafungua ki mind, kiakili ili wajiendeleze vizuri?
Unajua ile ni kuwafungua mind. Unajua wenyewe nao wamekomaa vile wazazi wao, sio kwamba wenyewe ndio wameanza, hapana. Yani wazazi wamekuta, maanake inakuja kuwa kama vile yani ndio culture yao yani. Unajua inakuja kwamba miaka 18 inabidi uende kujitegemea peke yako. Unaona mtoto anatoka ndani, atoki kukamata ile kwamba wazazi wamemfukuza, anatoka na akili ya kusema mimi naenda kutafuta na kuwa naenda kuwa peke yangu, yani naenda kutafuta, na igisa ameenda kutafuta, na njoo ile hata Biblia inatuambia ukitafuta na utapata.
Kuwa autonome.
Unajua akitafuta kwa bidii na anaipata, kwa sababu akili yake tayari amekuja amefundishwa, yani anakuja naambiliwa kwamba unatoka humu nenda katafute. Sio kwamba tunakufukuza, wazungu hawafukuzi watoto. Mtoto mwenyewe tayari anajua tayari kwamba inabidi niondoke hapa, sio kwangu hapa, hapa ni kwa mzazi wangu.
Na unafikiri ndio inawasaidia sana hata shuleni huko kujitahidi kuendelea na shule vizuri, cause anapokuwa primary, secondary, anajitahidi ile miaka 18 ifike au amemaliza shule ajitahidi ili kuendelesha maisha yake. Unafikiri?
Tayari unajua wanasema kwamba kulikuwa mafundisho fulani ilifata inasema kwamba watoto karibuni percent 60 wala 80 hivi za watoto wanaomaliza shule ni watoto wenye wazazi wao walimaliza shule.
Okay.
Unajua, kwa sababu kama wewe mzazi hakuwahi kumaliza shule, ni vigumu sana kwa kupata watoto washumbukizi wake wale wakuje kukuwa na akili ya kumaliza shule. Na unakuja kukuta mtoto anapokuwa yuko shuleni anajua kweli nikishafikisha miaka 18 inabidi nimalize shule, nijikaze nimalize. Jua anajua kwamba jinsi baba yake alitembea, ile njia ya baba yake alitembea na anaifuata, yani inakuja kuwa ni automatically ndani yake, yani haiko kama yanabidi tena afundishiwe, aambiliwe kwamba wewe unafanya hizi.
Naye ifuate.
Yani mtoto anafanya ile yana anaona wewe mzazi wake unafanya. Sasa kama wewe mzazi wake uko pale nyumbani wa kumaliza shule, uko mtu mwenye auwazia hata shule, wewe akili yako ni kazi, unawazia kukula, unawazia kulipa nyumba, unakuja kukuta mtoto wako naye anakomaa ni hiyo hiyo tabia nzuri.
Kipekee mimi nilikuwa nafikiria labda hii ndugu zetu wazungu huwa wanafanya mtoto anapofikisha miaka 18 lazima aondoke nyumbani. Nilikuwa nafikiria ni kumtesa mtoto.
Na sio kumtesa. Sio kumtesa kabisa. Hata mimi nilikuwa nawazia vile zamani. Wakati nilikuja huko najua, je, kwa nini watu wanafanya hivi? Lakini wakati unapoishi nao zaidi, unakuja kujikuta kwamba si kuwatesa watoto, bali ni kuwasaidia. Kwa sababu ukimtesa mtoto ni kule kwamba unamfukuza. Unamwambia wewe toka nenda nje. Lakini wenyewe Wanawaandalia, unaona, wanawaandalia wale watoto ile maisha yao ya kesho. Unajua, wanaanza kuwaandaa bado wakingali wanazaliwa, wanawafungulia bank account. Ndio sababu anajua kwamba akishafikisha miaka 18 atakuwa na kitu fulani kitakao msaidia yeye kuanza maisha yake ya kipekee, sio kumtesa, kwa sababu anamtayarisha. Lakini mwenyewe anayemtesa mtoto ni ule kwamba wao kumtayarishia kitu chochote kile, na anafikisha miaka fulani ali unamtoa nje, lakini yeye anamtayarishia, yani wamekaa naye wanamtayarishia, wana bank account yake, anasoma vizuri na wanamlipia hata basi hata college wanamlipia, chuo kikuu kile wanamlipia. Lakini mtoto anatoka mle sio kumateso bali anatoka mle tayari anakuwa na boost, wanamwandaa kumwambia nenda kaanze maisha yako.
Sasa baadhi sisi ya bon, familia zetu nyingi za Afrika wazazi wetu hawajatutayarishia kitu, so inamaanisha ni kwa kijana kufikisha miaka 25, 23 akiwa bado na wazazi wake, sioni ubaya zaidi.
Sio ubaya kwa mila nyumbani. Kama uko nyumbani na unaishi na wazazi wako, ndio mila nyumbani. Lakini tunaongelea kuhusu hapa Canada, wa vijana wenye hapa Canada. Unajua, ndio tumeongelea wazazi wetu wamekosea mahali fulani, ile ule uwerevu walikuwa wana nao, ile hiyo tabia ilikuwa iko ndani yetu. Lakini sasa sisi wa vijana wa leo, je, tutatayarisha watoto wetu kesho aje hapa kwenye tuko mahali hapa? Unajua sasa inabidi tukuwe tunakamata sasa, tuanze kuwatarishia sisi kile kenye wazazi wetu walikosea, ili ni sisi tuanze sasa kukirekebisha pale, ili kizazi cha pili kitakayokuja kisipate kupitia matatizo yenye sisi tuliyopitia.
Lakini pia sio vizuri kwa kijana, hata wale vijana wetu wa nyumbani ambao wako kule village kule pia kubaki na tegemea wazazi sasa hadi kwa miaka 25, 20, kwa miaka 30 unakuwa sio ndio utakuja kuamuka na kusema ndio nitoke sasa nyumbani kwetu, utakuwa umechelewa.
Hata wale vijana walikuwa nyumbani inabidi nao watoke. Inajua ina vizuri kwa sababu ndio tayari wazazi wetu hawamekosea, hawakupata ile akili, na nasema tena ilikuwa kufatana na mila na desturi, mila yetu sisi hatukuwa hatuko nayo ile ya kusema tutayarishie watoto wetu. Tunajua tunawazaa na tunawatia duniani na watajijua, Mungu atawasaidia mbele. Lakini sasa leo tunakuwa tunaishi miaka yenye inaendelea sana, maendeleo inakuwa mengi kuzidi maendeleo ilikuwa wazazi wetu wa zamani. Mambo yako tofauti, yani kujitafutia sasa leo ni kuwa ni kitu cha muhimu sana. Hata wa vijana walikuwa nyumbani wanatufuata, naweza kuwaambia kweli wakuwe na ile akili ya kujitafutia, kwa sababu ile ndio itakufungua, itakupeleka wewe kujua madunia inatembeaje. Akiwa wakati unapokaa nyumbani 25, 26 na haujui maendeleo, unajua dunia endaje, yani uko kama vile uko naishi katika box, yani watu wanaishi nje, wewe bado akili yako katika box fulani, kwa sababu hauelewi dunia inatembeaje. Kwa kuelewa dunia inabidi utoke nje, uangalie dunia, ufungue macho, uangalie juu, uone jinsi dunia inazunguka. Yani ninaweza kawaambia kwamba inabidi watoke ndani waende nje, hata watafute hata nchi za kutoka, hata kwenda katika zingine nchi tofauti mle Afrika vile. Nenda katembee, nenda kaone nenda kuona kabisa hata culture zingine, yani watu wengine wanaishiaje tofauti na sisi, ndipo hapo utaona jinsi dunia inavyozunguka.
Okay. Bo, kuna vijana wengi sasa wa nyumbani zaidi kule tunazungumzia sasa upande wa nyumbani huko Kongo, Burundi, Rwanda, vijana wengine wametoka wameenda hata Afrika Kusini kutafuta maisha, wengine wameenda sehemu zingine, lakini wengine bado wanabanwa huko na mambo ya ulevi, wako kwa mambo ya anasa. Nini unaweza kuambia wana wengine wamesahau hata nyumbani?
Unajua, ndile nilisema mbele kwamba inabidi kuwa makini sana watu wanaoondoka, kwa sababu kuna watu wanaondoka katika malengo tofauti. Na wakati unapoondoka nyumbani unaenda nchi tofauti kama vile Afrika Kusini, mahali pengine tofauti, inabidi kwanza uwe na malengo. Lakini ukiondoka tu bila kimalengo ndio unakuja unajikuta katika maisha kinasa, donc unaingia katika mambo ya pombe, unajua mambo ya kuzini, hata wizi unaingia ndani, kwa sababu wewe peke yako kwanza wakati uliondoka ulikuwa una malengo. Unajua malengo inasaidia nini? Wakati unapokuwa na malengo inakupatia njia utakayotembea ndani. Usikuja kujikuta wakati unapojua kuna unaenda ni vigumu sana wewe kupotea, kwa sababu una malengo yako yanaenda na kuonesha mpaka jinsi utakapokufika, unachukua kile wanao iko shida na unarudi. Lakini sasa unakuja kukuta wale wanaoondoka bila malengo ndio kama vile unaingia katika barabara na hauna Mwisho hauna haujui kuna unaenda destination yako, yani hauna. Na utaenda utaenda mpaka utapotea. Hata hapo unapojikuta unapotea, hautajua kama unapotea. Unajua ndio kutoka watu wanakuta katika mapombe, wanajichanganya, wanadhania kama ni maisha mazuri, ndio maisha ya kisasa. Yaani wamepotea na wajui kama wamepotea, kwa sababu ni wale watu wamekuja wanaishi bila malengo, na vile gisa bila malengo, yani anakuwa kama vile ni kipofu, yani aoni mbele na aoni jinsi dunia inavyozunguka. Yani kile mimi naweza nikawashauria ni kusema kwamba sio tu kwamba ni kuondoka, bali ondoka na malengo. Tia malengo ndani, unataka uwe nani katika miaka 5 inayokuja, miaka 10. Je, maisha yako unayataka haje? Unataka kujiona maisha yako ikuwe kama ya nani? Yaani tafuta mtu yenye unaona ule mtu ana maisha yenye mimi natamani kuwa nayo. Ni vizuri sana kuwa na mtu unayotamani kuwa na maisha yake, kwa sababu hili inakuwa picha inayokuonyesha jinsi gani utakapotembea ufike jinsi kwenye ule mtu yuko.
Ulikuwa nyumbani Kongo, sehemu za Sud Kivu huko, na umefanyikisha kufanya semina na vijana huko kuwasaidia kujiendelesha kiuchumi na kishule pia.
Bo, sikufanya semina kwamba vile kuitisha vijana, bali nilihubiria katika, nilikuwa nyumbani mwezi wa 6 uliopita.
Lakini ulikuwa ni kweli ulikuwa nyumbani?
Mwezi wa 6 nilikuwa nyumbani na sikufanya semina kama vile kuitisha vijana, bali nilihubiri katika makanisa kwa sababu mimi ni mtumishi pia. Nilihubiri katika makanisa, na wakati kanisa wa kwanza nilihubiri, niliwaambia sana sana, nilikuwa na target sana wa vijana. Nikawaambia kitu kimoja, niliwaambia kwamba niliwauliza kaswali tatu katika mahubiri. Swali la kwanza niliwauliza, je, leo ukikufa kitu gani kile unaacho kabisa unaacha duniani ili watu wakukumbukie eko? Unajua ni kitu kenye kia muhimu sana. Leo tunakuta mabarabara tunaishi majina ya watu waliofanya kazi katika nchi hizi, wanakumbukwa, yani wanatiwa hata katika jina za mabarabara. Je, we leo ukikufa utatamani jina lako litiliwe katika barabara gani katika nchi yenu?
Kama Bridge Mercier, Bridge Paul Champlain, Jean Cartier.
Kama vile Bridge Mercier, Champlain, ni majina ya watu, ni watu wale. Yeah, ukiusoma katika historia za wale watu utakuja kuta wamefanya kazi kubwa sana katika nchi yao hii hapa, mpaka wanakumbukiwa pale. Sasa je, wewe na mimi leo kule nyumbani tukikufa leo kama Uvira pale nyumbani, je, utatiwa kubarabara gani? Umefanya kitu gani kenye wewe unasema kweli mimi nastahili jina langu lisimame jinsi Mandela amesimama? Hiyo ni swala kwanza tunabidi tujiulize. Je, leo nikikufa mimi leo kitu gani kenye nitaacha ili kenye nitakumbukiwa eko? Kenye kila mtu akikuwa anapita eko, na hata kizazi cha 4, cha 5, cha 6 watakuwa wanasema, ah, ule jina ule bwana ndio nani? Wanaambiliwa historia ya mambo ulifanya wewe.
Na ulipohubiri makanisani, unafikiri vijana walichukuliaje mahubiri na wali
Walishangaa sana kwa sababu najua wamekaa pale walikuwa wakinisikiliza, na mpaka wale, na wakati nimaliza mahubiri wa vijana wachache walinifuata. Wakaniomba contact yani. Wakaniambia, bwana, jinsi ulivyosema leo tulikuwa hatujasikia tena.
Kwa sababu nyumbani wamezoea mahubiri, toa utabarikiwa,
Toa utabarikiwa.
Mungu tutaenda mbinguni ndio nyumbani kwetu.
Ndio, bora kuwa maskini.
Wanasahau hapa, bora sahau kuwa maskini, wanasahau hapa.
Unajua ndio mahubiri ya wazazi wetu, na ile mahubiri yamekuja kufuatana na culture yani. Ndio jinsi walifundishiwa wazazi wetu. Yani wewe uwe maskini hapa kwa sababu urithi wa mbinguni unakusubiria. Unajua yani mahubiri wazungu wametuletea. Lakini ukiangalia kwenye wazungu, wahubiri wa wazungu ni watajiri.
Wewe
Rekodi tu kama sisi tunaanza kuongea.
nishaanza. Unasema ulipokuwa nyumbani pia umehubiri baadhi ya makanisa, na fikiri yale makanisa ambayo umetembelea na ukafanya kazi ya Mungu, ulipata watu wako wengi.
Yeah. Unajua makanisa nyumbani wanakuwa na ile desturi ya kutangaza watu kisha ibada, wanatangaza tulikuwa tumekutana watu wangapi. Kweli walikuwa wanakutana watu wengi. Yaani kulikuwa katika tunakutana watu 600, 500. Yaani watu nyumbani ni wengi sana, wanapenda makanisa yani bila hata mkutano. Hiyo tu ni kanisa kawaida tu, watu wanakutana na wengi. Unajua kule kweli niliongea na vijana sana na hiyo watu. Unajua kuna vijana walikuwa huko mle kanisani wenye sikupata hata nafasi ya kuongea nao macho kwa macho yani. Walisikia tu mahubiri na wakarizika sana yani. Kwa sababu kwa mmoja ameniambia kwamba yani ni mmoja wao wa mahubiri yenye walikuwa hawajasikia tayari. Na ndio mahubiri sisi tunabidi tuwapelekee ndugu zetu waliobaki manyumbani na wengine waliokuwa katika mahali tofauti. Yani mahubiri yenye ya kuwasaidia wenyewe kuendelesha maisha yao Hapana mahubiri yale yale yaliyofanya wazazi wetu wakuwe chini kiuchumi zaidi. Yaani sisi tunabidi tuwapelekea mahubiri, na ninasema katika hata wahubiri wenzangu wanaokuwa na hubiri siku hizi, yaani ni kutafuta kwanza mahubiri yale yenye itasaidia familia, mahubiri yatakufanya uwe kwanza uwe na maisha mazuri, kwa sababu hata Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe alisema katika kitabu cha Yeremia kwamba nina mpango, najua nina mpango ninao katika maisha yako. Mpango sio wa kufanya kuwa na maisha mabaya, bali mpango wa kufanya kuwa na maisha mazuri. Yaani hata mpango wa Mungu katika maisha yetu sisi, ni Mungu anataka sisi tuwe na maisha yenye yatafanikisha, maisha yenye kufanikisha kesho, sio maisha ya kutufanya kuwa maskini. Hapana. Mungu anakuambia uwe tajiri.
Na tumeona huku makanisa mengi ya ndugu zetu wazungu bon, na baadhi ya makanisa ya watu weusi, kuna yale makanisa yameendelea, ni watu 50, lakini wanafanya project kubwa na inasaidia, inapatia baadhi ya wale watu ambao wako kwa yale makanisa makazi, zaidi vijana wanafanya project za kufungua labda miradi mbalimbali. Nyumbani haijakuwa sana vile, tuna makanisa mengi zaidi Sud Kivu, kwa Methodiste CEPAC na Selpa na makanisa mengine, unapata kuna kanisa hata iko na watu 2000, 3000, 1500, lakini hawajakuwa na projects kubwa sana vile ambazo zinasaidia vijana ambao wako mle makanisani ambao wanacheza gitaa, wanaimba makwaya, kuwa na maproject. Unafikiri ni wapi sisi tumekosea huko nyumbani kutokuwa na maproject za kusaidia vijana?
Ndio ile nilisema mbele katika swali ulioniuliza kuwa malengo. Unajua watu wenye kuwa na malengo watatu wanne wakikutanana watajenga malengo makubwa na watajenga wale wengine waliokuwa na sio na malengo kuwa na malengo. Yaani ukuja kuta kwamba makanisa kule nyumbani wako wengi, lakini hakuna maendeleo yoyote kwa sababu wale walioongoza kanisa ile, wale wa leader, wale wakubwa wa kanisa, ya waongozaji wa kanisa wenyewe pekee wamejikuta ni watu wenye kuwa hawana malengo. Yaani wewe utaongoza mtu na wewe unatakiwa kuongozewa, haujakuwa na malengo yoyote yale. Yaani wanaishi yale ya kusema kwamba kanisani mahali patakatifu, kanisani hakuwezi kukaongelewa mambo yasiyokuendana na kibibilia yani. Lakini huku sasa unakuja kuta tofauti. Kanisani kuna watu wanakutanana kwanza, kisha ibada kuna ingine kikao wanaongelea kimaisha yani yenye haina haifanyi yoyote ile na Biblia yani iko tofauti na kibibilia.
Wanaongelea maisha.
Yani wanaongea kiisi gani na tunaweza tukasaidizana ili wewe ufungue kampuni, wewe ufanye ufanyikishwe kimaisha, wewe na mke, wewe na watoto, wewe kijana peke yako. Yani unakuja kuta kwamba tofauti tu na mahubiri yale yenye kuwa katika Biblia, kuna yangine malengo fulani, kikao fulani wanaongelea ili kuendelesha maisha ya wale wa vijana wa kanisa hili. Sasa unakuja kuta kwamba ni kanisa ndio kanisa, lakini ni kanisa inaongozwa na watu wenye kuwa na malengo, watu wanajua wanaenda wapi kesho. Yaani kanisa huku sio kule kwetu tunasema kanisa takupeleka mbinguni. Ile kanisa huko najua ndio wanakufundisha njia ya kwenda mbinguni, wanakufundisha wewe na pia kimaisha, kwa sababu hapa ndiko unaishi hapa.
Pia kimaisha, jinsi ya kuishi.
Maisha yote Mungu alikuumba wewe ni ya kufanya hapa duniani. Inabidi kanisa ikufundishe wewe jinsi gani wewe utaweza maisha ya hapa duniani kwanza kwa kisasa. Ndio malengo ya. Sasa ukishakuta unakuta kanisa zetu kule hawana chochote kile watakwambia juu ya maisha yako ya hapa. Yaani wenyewe wanahitaji wewe uende pale uimbe Jumamosi, ujitayarishe ili uimbe Jumapili. Na ukishaimba Jumapili mnaachana bye bye, tukutanane Jumatatu kwa sababu ndio kuna kanisa ya Jumatatu. Ndio unakuja kukuta kama nyoa wako tu mambo ya kanisa tu, lakini kusema kwamba wakujenge wewe kijana ili maisha yako ya hapa ili upate kufanyikisha hawana nayo.
Hawaongelei maisha ya kawaida.
Na ndio kwa maana unakuja kukuta kanisa za hapa wako watu 50, watu wachache, lakini watu wenye kuwa na malengo. Wanakufundisha jinsi gani wewe tu sio tu uwe ni kigaspa kimahubiri tu, ile pia nao kile kanisa inacheza mchezo mkubwa sana wewe kufanyikisha katika maisha yako ya kisasa.
Hiyo ni kweli. Tukiwa watoto huko nyumbani, tukiwa kwa Sunday school tulikuwa tunapokea misaada buku kutoka huku kwa nchi za wazungu. Pia sisi tumekomaa kwa Sunday school, tukawa walimu, tunafunza watoto na tukawa tunapokea pile misaada. Na wakati Mungu ametufanyikisha kuja kwa hizi nchi za huku, tumejipata makanisa ndugu zetu wazungu si wengi, watu 30, 40, lakini wanapokuja pamoja huyu analeta support yake ndogo, huyu analeta support ndogo, Wanaandaa misaada kwa zile makanisa makubwa kule nyumbani Afrika. Tulikuwa tunafikiri labda ni makanisa makubwa ambayo wazungu huwa wanakuwa nayo, kumbe ni makanisa madogo ambayo wanakutana na wanafanya ile kitu inasaidia kule nyumbani.
Unajua, kuna neno napenda kusema zaidi ni kusema kwamba ni bora kuwa wadogo kinamba bali kuwa wakubwa katika malengo na imani. Unajua kule kwetu ndio tunakaga na ndio unakuta hata kanisa za Waafrika zaidi wa kule kwetu Sud Kivu, Uvira, Baraka, wapi kule kote, hata wakija huku tunaendelea kuwa na ile matatizo ya moja moja, tunaendelea kutegemea misaada, lakini hatuna ile tabia ya kusema kwamba tusaidie, tuko kupokea lakini hatutoi. Sasa hao watu wa huku ni wachache, lakini akili yao wenyewe wako hawategemei msaada, bali ni watu wenye kuwa na moyo wa kusaidia. Unajua, ukishakuwa na ile moyo na ukishakuwa na ile akili ile tunaita mentality yale, ukishakuwa na ile akili ya kusema mimi sio kupokea tu, bali nitatoa ile kidogo, nayo ile inafanyika kuonekana na kuwa mingi na kuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu umetoa na moyo mmoja. Sasa unakuja hawa wazungu, tofauti kwa hapa ni kusema kwamba ni wachache, lakini wachache wenye kuwa na ile moyo wa kutoa, na ni watu wenye kuwa na akili yao kusema kwamba wenyewe hawaikai kupokea, hapana, bali wenyewe wanapana ile kidogo nao wanakusanyishwa na watumia nyinyi.
Yaani inarudi kwa ile swali nilikuuliza, swali ya kwanza, vijana kuanzia miaka 18 kuanza kujitegemea.
Tegemea.
Inamaanisha wanaanzia kujifunza kutoka huko.
Ndio pale, si ndio nilisema kwamba inakuja kuwa katika inacheza katika culture yao yani. Unajua, kwa sababu ile inakuja yeye tayari anakomaa mpaka jinsi anazeeka, ndani mwake amkuagia akili ya kupokea, ya kusaidiwa.
Heri yeye asaidie kuliko yeye kupokea.
Heri yeye asaidie Aha, na ndio kwa maana unaona hata wakati wanaokuwa hata ni watoto wanajua kusaidia. Mzungu anaweza kakuwa na kitu anakupatia, na sisi watu weusi ni wachache wanayo tabia ya kusema kwamba mimi nitatoa tu, sitaki nipokee. Na unakuja kukuta hata huku tunakuwa nafanya makanisa huku, lakini utakuja kukuta makanisa zetu huku zaidi zinategemea tena za kanisa zingine za huku tena ziwasaidie. Yaani unakuja kukuta kwamba watu wana ile ile akili, yani hata wamisa kuwa huku wanaanza kuona gisi maisha wengine wanaendelea kuwa nayo, lakini akili yao ndani wanaendelea kutegemea wapewe tu. Na ndio unakuja wengi zaidi tunapata tatizo sana ili ya kujitoa katika maisha ya kupewa. Unajua, tunapata tatizo sana kuja kukuta tunategemea tu kupewa na kupewa, na tuko wale wale. Hata kuja Ulaya tunaishi vile vile, na tukuta hata vijana huko 25, 26 huku Ulaya bado wanaendelea kuishi na wazazi wao, kwa sababu ni akili tunayo tayari ya kupewa, bali hatuna ile ya kujitegemea.
Nini unaweza kaambia kijana bado sasa, kijana ambaye anaishi hapa Ulaya, Marekani, Canada na mahali pengine hata nyumbani Afrika, ambaye bado anakaa nyumbani kwake, ambaye hajafikiria kukuwa na maisha ya kujitegemea, nini unaweza ukamwambia?
Naweza kumwambia kwamba ndugu kijana, inabidi ukuwe na maisha kujitegemea. Unabidi ujitoe katika matatizo unayo, kwa sababu unapokuwa unaishi katika maisha ya kutegemea kwa sasa ni matatizo makubwa sana unayo na yatakuletea matatizo sana mbeleni maisha yako. Kwa hiyo nakwambia kweli inabidi utegemee, ujitoe katika maisha ya kupewa, bali uendelee kuwaza jinsi gani utajitoa mwenyewe kuwa autonomy. Uende uanze maisha ya kipekee. Unajua, ili itakusaidia sana, utatoka katika box yani. Hivi akili yako iko katika box fulani, umefungwa ndani, inabidi ujiondoe ndani ili uanze kuwaza maisha ya watu wengine kama wapa. Jifunze kuwa na watu wengine wasiokuwa na mila yako. Ile ni kitu cha maana sana mtumishi. Inabidi watu wajifunze. Kama wewe ni Mkongomani, jifunze kwanza kuwa na warafiki wasiokuwa Wakongomani. Unajua, kwa sababu utaenda kujifunza culture yao, yani mila yao, wale watu wanafanyaje. Na ukishajifunza ile itakusaidia wewe pia. Tutoke kuwa sisi kwa sisi, wale ndio wengine, hapana. Inabidi ujitoe, uwe ufunguke, ufunuo uwe kwako katika maisha yako, na uelekee katika maisha ya kipekee na kuangalia watu wengine.
Lakini pia kutoka kwa community yetu, labda ya community ya watu weusi wa Afrika, tunajifunza labda kwa wazungu, isitumane tunasahau pia mila za nyumbani.
No, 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 sio kutoka kama vile unajitoa katika mila yako. Ya, lakini sasa ile muda ule unapitisha na familia zako sana, na community yako, uko taka katika community yako. Sio kwamba utoke kwenda kuwa na mzungu uanze kujifunza mila ya wazungu. Lakini ukishatoka na ile ndio nasema kwamba ushakuwa na uko na lengo.
Lengo lako unataka ujifunze, je, watu wengine wanaishaje? Unaweza ukajifunza, unajitia katika watu wale, unawaangalia wanakulaje, wanalalaje, wanaishi aje, maisha yao yanaendeleaje. Unajua tuko huku katika nchi zao, huku tuko katika nchi za wazungu. Haiwezi kuwa kwamba tukuje huku na tufanye kama wazungu wakuwe na mila zetu sisi. Na sisi sio hatuko obligate kufuata mila zao. Lakini inabidi tujifunze katika mila zao jinsi ugali wanaishi maisha yao na wanaweza maisha yao ya nchi yao. Kwa sababu tuko kwao, tuko ugenini. Na wakati uko ugenini unabidi uishi kufuatana na jinsi watu wa ugeni wanaishi yao wanaishi. Unajua? Kwa hiyo kwa niliko nasema ni kusema kwamba inabidi wewe uondoke katika uende kujifunza mila za wengine watu, kujifunza wanaishaje, wanakulaje, ili sasa utakuja wewe itakusaidia wewe kimaisha yako. Sio kwamba uondoke katika community yako, lakini ujifunze watu wengine wanaishiaje, itakusaidia na wewe kesho.
Kwa ajili ya maisha ya kesho.
Maisha ya kesho yatakusaidia sana.
Tunashukuru sana mtazamaji wa Canada Swahili Online TV. Tulikuwa ndani ya ofisi zetu za Canada Swahili, tumempokea ndugu Jumbe, ni mjasiriamali tena ni mtu wa maendeleo zaidi upande wa vijana. So tutegemee mazuri yanakuja hivi karibuni. Nafikiri anaandaa semina na vijana na tutawajulisha program zote viti zitakuwa zinaendelea. Tunawashukuru sana, asanteni.